Majmuuatul Khairi TV, chaneli yako ya mambo ya kheri na elimu inayofungua ufahamu. Karibu, ambatana nasi.
Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa sallimu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, tunaendelea na masomo yetu kama kawaida yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare masomo yetu haya, ili mradi watu waweze kupata faida, waweze kujua matumizi ya hizi herufi na kusoma. Insha Allahu taala tulikuwa tumechambua vitu kama hivi hapa hivi. Kuna fatha, kisra, dhamma, fatha teni, kisra teni, dhamma teni, fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta, dhamma ya kuvuta, alifu ya kuvuta, sakna, shadda, wa sakna, ye sakna, mada kubwa ya kuvuta. Sasa tukawa tumeeleza vitu mbalimbali namna ya kuvitumia, tukaelezea na mada kwa maana hii hapa alifu, hii fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta, dhamma ya kuvuta na alifu ya kuvuta, namna ya kuzitumia hizi katika masomo yaliyopita tumeelezea. Kwa hiyo insha Allah taala leo tunaendelea na vitu vingine. Malengo yetu ni kwamba mfuatiliaji wa masomo haya uweze kufuatilia, na ukifuatilia sio tu kwamba uangalie afu basi, hapana. Chukulia mazoezi, kuwa na juzu yako, juzu amma, unasoma hizi alifu mpaka ye, alafu unaangalia namna gani tunaziunganisha, namna gani tunawekea vitu hivi, namna gani tunazisoma ili uweze kupata faida. Sasa leo tutaendelea na kipengele kingine. Kuna hii hapa na kuna hii hapa. Tutaendelea na vipengele hivi. Kabla ya kuendelea na vipengele hivi, nielezee kwanza zile mada. Nielezee kwanza mada hizi, mada hizi nielezee mada, alafu tuje kugusa vipengele hivi. Naelezea hivi na maana yangu, kwa sababu vitu hivi baadaye vitakwenda vitakutana. Katika mada tulisema kwamba tuna alifu, kuna alifu, kuna ye ina sakna, alafu tuna wau ina sakna. Sasa tunavitaja vitu hivi kwa sababu hivi tayari vina sakna huko juu, tayari vina hii hapa sakna, ambao sakna ndio kipengele hiki hapa tunakwenda kukielezea namna kuisoma hii sakna. Sasa hizi kwanza tutengeneze kwanza maneno kwanza kutumia hizi kwanza, ambazo hizi mada nimesema kwamba mada maana yake ni kuvuta. Kuvuta. Unapokuwa unatamka zile herufi zile, ile sauti unapokuwa unaivuta ndio inaitwa mada. Ile sauti unapokuwa unaivuta inaitwa mada. Sasa hii mada ya alifu hii ni itaendana na fatha. Itaendana na fatha vipi? Mfano, unaweza kuchukua hii hamza ukaiongezea alifu mbele. Kwa hiyo hii hamza ikiwa na fatha itatamkwa a, lakini kwa kuongezea hii alifu hapa mbele hapa itabidi ivutwe, kwa maana kwenye kutamka kwake ile sauti yako utaivuta a a a a. Hapo tumetumia nini? Tumeitumia hii hapa alifu. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, hii hamza hii tunaitia kisra chini. Tukitia kisra chini itakuwa i i i i i. Lakini ukienda kuongezea Ye yenye sakna huku mbele itakuwa i i i, itakuwa hivyo. Mfano wa tatu, hii hamza ukiitia dhamma inakuwa u u u, lakini u ukienda kuongezea wau yenye sakna mbele itakuwa u, bwana u hapa i i hapa u u. Sasa hizi hii hamza na hii unaposoma ni sawasawa, ni sawasawa kuweka hivi, ni sawasawa kuchukua hii hamza hamza ukaziweka mara tatu hivi, hapa ukatia hii fatha ya kuvuta ambayo ni hapa, hapa ukatia kisra ya kuvuta, hapa ukatia dhamma ya kuvuta.
Usomaji wa hapa na hapa itakuwa ni sawa sawa. Hapa itakuwa vile vile a i u vile vile, na hapa a i u itakuwa ni vile vile. Na tulisema kwamba hii hapa hamza hii hamza hii
na alifu inaposomeka ni vile vile, kwa maana vile vile ukichukua alifu ukaandika mara tatu ukatia hapa fatha ya kuvuta, hapa kisra ya kuvuta, hapa dhamma ya kuvuta,
itakaposomeka ni hivyo hivyo a i u. Kwa maana hapo utakuta kwamba
hii hapa alifu na hii hamza
zikiwa na fatha, hii itakuwa ni a na itakuwa ni a vile vile. Kwa hiyo kwa maana alifu na hamza kwa maana ni hiyo hiyo. Sasa huu ni mfano wa mada. Mada tumesema kwamba ni kuvuta, lakini mada zenyewe kwenye lugha ya Kiarabu hizi mada hizi
zinaongozwa na herufi tatu, ni hizi hapa ndio zinaongoza mada hizi.
Ukisoma Qur'ani yote, ukisikia mada, ukisikia zile huruful maddi, huruful maddi ni ngapi? Ni thalatha, ni tatu tu.
Hata kama japokuwa zile mada ukienda kuzichambua zipo zaidi ya 10 na 15 kwenda mbele,
lakini japokuwa hizo mada zipo 10 na,
lakini hizo mada zote ambazo unazijua wewe asli yake zao lake ni hizi hapa huruful maddi ambazo ni ngapi?
Thalatha, ni tatu.
Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano wa alifu, huu ulikuwa ni mfano wa alifu, ulikuwa ni mfano wa alifu na hamza. Ukija katika mfano wa be hivyo hivyo. Itakuwa hivi.
Hii be fatha ba, be fatha ba, ba,
be fatha ba, ambayo hapo utavuta ba.
Hapa hii itakuwa ni be kisrabi, alafu mbele kuna ye saknai.
Be hapo kuna be fatha ba, alafu kuna alifu ya kuvuta. Hii be kisrabi alafu na ye saknai, ndio hizi hapa hizi. Alifu ya kuvuta hii hapa, ye saknai hii hapa. Be kisrabi ye saknai. Tumesema kwamba hii ye yenyewe huendana na kisra, herufi nyuma yake ikiwa na kisra ndio inasapotiwa na hii ye.
Be kisrabi ye saknai itakuwaje?
B.
Hapa be dhumabu wau saknau, hii ni wau, wau na nini na sakna,
itakuwaje? Itakuwa bu,
itakuwa bu, itakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hii Ndio ile sakna ambayo tumeisema kwa sakna hii. Lakini hapa tunakwenda kuisoma sakna katika nini? Katika mada. Nimalizie mfano wa mwisho, alafu tuangalie kitu kingine. Mfano wa mwisho tuichukue herufi jim. Jim fatha ja. Kwa hapo kuna jim ina fatha, alafu na kuna alifu ya kuvuta. Hapa itakuwa ja. Hapa jim kisiraji ina sakna, itakuwa ji. Hapa jim kwa maju, alafu kuna wau sakna, itakuwa juu. Kwa ja ji juu, itakuwa hivyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano wa mada ambao ina maana ya kuvuta. Sasa tuje kuichambua hiyo sakna yenyewe ambayo tumesema hii hapa, ambayo inaitwaje? Sakna. Sakna yenyewe inakaa juu ya herufi sakna. Na sakna ukisoma katika Qur'ani, wakati mwingine sakna sehemu ambayo inapaswa ikae sakna, wakati mwingine hapaandikwe kitu. Hiyo nao pia ipo. Kuna baadhi ya mashafu ukiangalia sasa katika hizi ye sakna hizi wa sakna, unaweza kushangaa hakujawekwa kitu, imewekwa tu hivi neno tu hivi, afu hapa hapajawekwa kitu. Ipo sana hiyo. Kwa hiyo kwa wenye kujua tu unajua kabisa kwamba hapa hapajawekwa kitu, lakini hapa kuna sakna hapa, unakuwa unajua hivyo. Sasa sakna inaingia katika kila herufi. Mfano alifu wenyewe unaweza kutia sakna, b yenyewe unaweza kutia sakna, t unaitia sakna, f unaitia sakna. Na kusomeka kwake alifu ikiwa na sakna, alif sakna, yaani unaisoma kama kwa kusita fulani, alif sakna, b sakna, b sakna, b, t saknat, th saknath, unasoma kama kwa kusita. Kadhalika jim, jim saknaj, khe saknah, khe saknakh, dal saknad, dhal saknadh, ndio inavyosomeka hivyo. Hiyo ndio sakna inavyosomeka hivyo. Tutoe mfano Surati An-Nas. Hapa kuna qaf, hapa kuna lam. Qaf dhammaqu, lam saknal, lam saknal, lam saknal, qul, qul, ndio inavyosomeka hivyo. Hapa alif fatha ain dhammau au au wa saknau wa na sakna wa saknau. Kwa hapa hii wawu itakwenda kuivuta herufi nyuma yake ambayo ni ain. Wa saknau au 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 dhal dhammadhu dhal dhammadhu a'udhu. Kwa hiyo qul a'udhu. Kwa hiyo sakna hapa katika maneno yetu ipo kwenye lamu na ipo katika wau sakna. Qul a'udhu, qul a'udhu. Hapa itakuwaje?
Birabbi nas. Qul a'udhu bi kisra bi re fathara bira bi sadak rabbi birabbi shadda fathanna birabbin na sin kisrasi birabbin nasi. Qul a'udhu birabbin nasi.
Hapa kuna kisra, hapa kuna fatha, hapa kuna kisra. Hii hapa hii ni hiyo huko, tutaielezea inshallah. Na hii hapa inaitwa shadda, muda wake bado tutaelezea inshallah. Hapa tulikuwa tunaelezea hii sakna inshallah taala. Hiyo ndio sakna na ndivyo inavyotumika katika maneno inshallah taala. Kwa leo tunaishia hapo inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.